Sasa Mungu ana maelekezo kwetu. Amen. Mungu ana maelekezo kwetu. Mstari wa 10 tuliosoma anasema sijui watoto sio wakaenda kwa baba zao. Baada ya hapo kikatoka kizazi ambacho hakikuwa kinamjua Bwana, hakikuwa kinamuelewa Bwana, na wala kilikuwa hakielewi hiyo stori iliyotokea njiani wakati wanatoka nchi ya Misri wakija. Hicho kizazi kilikuwa hakielewi nini kilichotokea, kwa sababu hawana maelekezo sahihi. Kwa vyovyote wakapotea, wakaharibika. Kwa nini? Hawana mahusiano na huyu aliyetoa nani? Maelekezo. Nataka kusema nini siku ya leo? Ili tufanikiwe, tufuate maelekezo ya Mungu. Amen. Ili tufanikiwe, tuyafuate maelekezo ya Mungu, na maelekezo ya Mungu kwa vyovyote hakuna aliyeyafuata na akapata shida, hayupo.